Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV.
Nimefanya matembezi pia kuwatembelea hawa kamati ya usuluhishi ya kata, tunasema mabaraza ya usuluhishi ya kata, kuweza kuwatembelea na kuona ni kwa namna gani wanaweza kufanya majukumu yao. Majukumu yao ni makubwa, migogoro ni mingi sasa. Kuna migogoro ya ardhi, kuna migogoro ya kijamii, migogoro ya kifamilia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vizuri sana, na nimeweza kuwatembelea na nimeweza kuwahasa kuwa baraza hili lijitahidi kutengeneza mazingira ya busara zaidi katika swala zima la kuweza kutatua migogoro hii, kwani migogoro ni mingi, migogoro ni mingi sana, hususan katika ardhi. Lakini ardhi pia mimi nitoe wito, unajua leo nchi kama nchi tuliweza kutengenezewa mpango wa Land Tenure Supporting Program, urasimishaji na upimaji wa ardhi. Lengo kubwa lilikuwa ni kutatua migogoro, lakini bado kuna baadhi ya watu wanaibua migogoro. Kwa hiyo nililiasa baraza la kata liweze kutumia zile nyaraka zilizotumika awali ili ziweze kusahihisha na kutatua matatizo.
Shukuru tumetembelewa na mheshimiwa wetu Diwani Daniel Songo kwenye baraza letu kuangalia jinsi gani tunaendesha kesi zetu. Na uzuri alivyofika amekuta watu pale tunawasuluhisha, na wale watu tumewasuluhisha kwa amani na wakaondoka bila shida yote. Mheshimiwa alitushukuru na alitupongeza na alituasa kwamba tuendelee kufanya kazi kwa uadilifu, tusikiuke mipaka yetu. Na kwa ujumla sisi tunasuluhisha kesi kwa amani ili kuleta amani kwenye kata yetu na sio kusababisha magomvi, kwa sababu mabaraza yameundwa kisheria ili kupunguza kesi mahakamani. Tumewekwa sisi huku kwa ajili ya kusuluhisha kesi ndogo ndogo, tusilete mizigo mikubwa mahakamani. Ndio maana tunasuluhisha kesi ndogo ndogo, tunazimaliza kwa amani na watu wanaondoka kwa amani. Kesi tunazozipokea ni za mashamba, migogoro ya mashamba, kesi za usuluhishi za ndoa hizi ndogo ndogo ambazo sio za ndoa bali ni wachumba. Na hatutoi talaka wala hatuvunji ndoa za watu, bali tunasuluhisha. Pale inaposhindikana tunawaposti mahakamani. Kwa hiyo kazi yetu kubwa mabaraza ya kata ni kusuluhisha kesi ndogo ndogo na kuzimaliza, sio kuendeleza kuleta magomvi. Tunamshukuru sana mheshimiwa wetu kwa kuja kutembelea na kutupa moyo.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV.